Ngavi. Yes. You scored two goals so far, yes, in the tournament. You're most welcome. And very quickly, coach, what happened today? It was a final, and finals, we know finals are normally very tight. You took the lead, and unfortunately, you lost the final. What can you say generally about the final today?
I think first, I congratulate Uganda. They've won. I congratulate them. But again, we only lost the match when Uganda did their substitutions. I feel like they brought in more mature players that my team couldn't handle. They were more of energy. They had a lot of energy. They really bulldozed us on the ball each time we had the ball. I think we lost the moment they equalized. That's when all hell broke loose. But again, I congratulate the team. We managed to reach the finals. I think it's a learning curve. It's a learning curve. We will improve on it, and in our next tournament, I think we will be much, much better.
Okay, Ngavi, two goals in the tournament for you, and you are part of the squad that was playing the final of this tournament. What does it feel as a player, and what is the message you have for the other young players out there?
For the game, it was really nice. It was good. We did our best as a team. We were the first people to score in the game. There was that excitement at first, then we lost concentration for a bit, quite some minutes there. Then we equalized the game. From the equalized now, everyone got messed up. Like we could not handle the pressure now. So we lost concentration for a bit, and their substitution, as the coach said, they brought in new energy, so that made us to be down. We could not handle the pressure from the opponents from outside, so we end up losing the game. But for the people outside, it's not the end, it's the beginning. Still more to come. We'll keep on fighting, and we are going to win more, more trophies that are coming ahead of us.
Okay, very quick questions for them because they have to go and join.
Coach, tafadhali kwa Kiswahili labda uniambie labda leo ni kitu gani kikufanya kazi katika fainali hii ya leo ukapoteza?
Naweza sema tumecheza tu vizuri. Ni vile tu imefika wakati vijana wakarudi chini kidogo. Waganda wakakuwa wanatumia sana nguvu. Na sisi kwa kimo ukiangalia, sisi ni wadogo sana ukiangalia na ukicompare na wale Waganda. Sasa ikabidi wametubulldoze sana kwa mpira. Hakuna mpira yenye tumepiga tu tukiwa comfortable. Na nadhani game plan yao iliingia na hapo. Lakini kwa game na vile tuli approach na vile tumeanza, nadhani tactical tulikuwa tu vizuri. Hizo sub kidogo Uganda waliingiza na vijana wetu walikuwa wamekatikiwa sana. Wakaanza kutubulldoze sana kwa mpira. Hapo ndio unaona wametufunga na set piece. Hatukuweza kumanage kudefend hiyo set piece. Na kwa open play pia wametufunga. So nadhani ni kitu tunaweza tu tengeneza tena. Na tu hope next tournament tutakuwa na timu ambayo imeshikana vizuri na yenye inaweza compete.
Coach, tunaweza kusema kwamba pressure mashabiki imekuwa shinikizo kwa sababu kwamba kidogo imewalemea kuweza kunyakua ubingwa nyumbani.
Hapana, siwezi sema hivyo. Mashabiki wametubeba sana hizi game zote. Haiwezi kwa hii game ya mwisho sasa pressure imekuja ikatushindwa kucheza. Nadhani tu ni vile nimesema, Uganda tactically hawakuwa wazuri. Wametulemea tu na nguvu. Angalia sasa, huyu ndio striker wangu namba 9 na uangalie defense ya Uganda ilikuwa inakaje. Kidogo hapo tu ndio tumelemewa. Lakini kwa kucheza mpira mimi napea vijana heko, wamecheza vizuri.
Coach, you won all your matches, all
Balls like that. But again, naweza sema the tournament always gets harder ikifika kwa latter stages. So imefika vile imefika finali ikakuwa wote tunataka kushinda. Of course the pressure came in ya sisi kushinda. Na hizo mistake kidogo kidogo tumeshindwa kumanage Uganda kwa in terms of marking, in terms of wametubulldoze sana kwa mpira. So naweza sema sisi kama team in terms of kwa tactics na nini tumekuwa tu vizuri. Shida tu imekuwa hapo, nguvu kidogo tumeanza tukilemewa. Imefika dakika ya 80 hapo kidogo vijana wakashindwa kabisa kujicontain.
Ngavi, labda kwa
Basically the game zimetuleta pamoja, alafu hiyo chance, hiyo opportunity, si kila mtu anapata opportunity ya kuexpress talent yake at this young age. So venye imekuja hivi inatupatia good chance, a good platform ya mtu kujiuza by the time ako young hivi. Juu At the young youth, tukiwa wa young ndio tuko swift, tunaweza fanya anything na ball. But the time age imesonga unapata ni ngumu kiasi. So venye imekuja tunashukuru sana, inatusaidia kama vijana.
Sawa, asante sana.
Okay, thank you very much.